Other stories.
Other stories, ni nini imehappen hii wiki?
Hakuna si wamekuwa wakisema tunawamotivate. We are doing quite a good job. Na wameamua pia, yeah, we Kenyans.
We Kenyan Gen Zs. Yeah.
Eh? Na wameamua pia wao prezo wao lazima ago missing.
Ni country gani?
Togo.
Togo. Okay.
Yeah, Togo, Togo.
Togo iko which part of Africa?
Togo iko wapi? Ni West Africa.
West Africa. Tuseme tu iko hiyo side.
Iko hapo Africa hapo.
Iko Africa. Yeah.
Pia wao wameamua ni aje wametokea kwa streets wakadai president wao aende, lakini pia wao wanafaa kuwa alikuwa ashaenda kitambo.
Noma ni nini? Mbona aende?
Wanasema amewa rule for 20 years, hakuna developments tena.
Okay.
Juzi amechange constitution, hakuna presidential age limit. So what happened?
Till life, death do us apart.
Yeah. Till death do us apart. Yeye ndio president.
Okay.
Na budake ilienda tu hivyo 38 years.
So is it hereditary ama kuna voting?
Ni kama aliinherit. Budake ali overthrow government 1969, akakuchukua akadedi 205, military wakaweka huyu jamaa, wakadai ati just for stability.
Okay. Huyu msee mwenyewe alikuwa kwa military ama
Ah, sidhani alikuwa kwa military, alikuwa tu uko hivyo tu, ana ball tu, raia tu ana ball na dishi pesa za wananchi.
raia?
So kuwekwa akarule until now ni 20 years. So hii this year ndio wasa wametokea kwa streets wakadai aje msee aishie pia, amekaa sana. Na yeye akadai asongi, nikaa Kasongo tu, we have so much in common. Military kamwago inapiga watu mbaya sana. Kuna hizo vida kwa X na wapi wasi wanavaliwa marungu. So now lazima kuna killings.
Kuna killings zinaendelea.
Hiyo ile design wanatokea kwa road juu most unapata sasa walizima internet na stima, so hakuna shit, huwezi toa news yote huko.
Though they don't say, wanasema yeah.
So na make sure information haitoki kwanza, wafinya vizuri.
Oh.
So currently amewazimia kila kitu na wao sasa wamedai lazima aende. Nasikia yao iko usiku na mchana, so huko ni vita, imekuwa kamenuka mbaya sana, but wanasema Kenya ndio iliwa inspire pia sisi, the struggle continues.
Big up. Yeah.
Kasongo aishie jo, kakujitoa tu.
Oh, Togo.
Togo tena.
Ukirudi huko wanasema huyu msee aende.
Togo anadai aishie, wanasema must go, na vile inakaa wameamua.
Wako serious, eh?
Wameamua juu sometimes hiyo familia moja jo 58 years ni mob, ni mob, ni mob.
Yeah. Yeah, ni mob. Yeah. Early.
Kama hata tu kwa tu siku za Moi wase walidai 20 ni 24 years, wakadai hawa wase ni 30, 58.
24. I think it's the high time now Africa countries were, like people need to wake up, najua. But they in Africa katika historia kuna president ashaipiga one term.
Yeah, wako wengine. Kuna si ule president alikufa juzi, alikuwa wa Burundi. Kuna president fulani alikuwa anapigwa magoti, alafu akashindwa second term, akaishia exile South Africa.
Aha.
So akidedi huko akaandika kwa will, ameandika sizikwe mta aziko huko
Huko mali yako.
mali yako. So venye huyu president ali reach out kwa family, family kadai amedai, alisema sizikwe na nyinyi msikuje huko, msikuje hata mazishi yake. So president alikuwa ameweka flag nusu, akasema pandisheni, achaneni na yeye.
Oh.
Kila kitu kaenda normal hiyo siku, msee akazikwa. But mostly wanakatalianga hapo. Watu tu wamekosa kuchukua motivation ni UG. Sijui itatake nini.
UG manze sijui. Acha tumalize hii ngori yetu then I think tutumeka section of Gen Z hapo waenda wafanye mambo juu.
Tuwe tuwasaidie.
Wamelala sana. Umeona juzi wameappoint mzae fulani hapo.
Kwa manze huyo mzae jo. Tena amka kudance mama yangu hata hizi tembea. Yaani lazima bodyguard anakaa hapa tu hivi.
Noma. Yeah, juu anytime msee anaweza enda chini, anaweza anguka.
Alikuwa nini? Minister of Youth ama nini? Sijui hata alikuwa na appointiwa nini. Lakini huyo mzae, I think UG kuna sometime back waliangusha wasee wengi.
Na wanasemaje wa UG wenyewe?
Waliwauzia uoga. Ayo wa UG wasemi kitu, wasemi shit.
Wako tu sawa.
Wako tu sawa. Wanasema pia wanaona lakini sidhani wanaweza kubali huu boy, huu president. Ule boy upenda kutishia tishia watu.
Yeah, alisema ana support Kasongo.
Sidhani watakubali nini. Sidhani watakubali achukue. Museveni akasonga, wanaamka. Juu ni kujua miaka ingine tena una anataka kutupiga kitu hapo. Inabidi mnaingia kwa street. Hiyo ni kusema already economy ni mbaya. Kaende kaende. By the way, hapo na hapo mkanini na mko na msee fiti. Akiingia hapo na yeye tu ni kuset country.
But they are na options, eh?
Yeah, so
Lakini saizi Besigye kama atamaliza.
long time nimsikie nimuone kwa mtandao.
Ni long time nimcheki Bobi Wine, sijui alienda wapi.
Yeah, kuna huyu Bobi Wine sasa ndo amekuwa kwa limelight kiasi.
Tangu Bobi Wine ndio nilisikia bodyguard wake alikuwa amekidnapiwa. Alafu huyo boy wa president ana Twitter anasema akona bodyguard wa Bobi Wine kwa basement yake. Sijui kukaendaendaje akampeleka kwa court.
Powers.
Msee kwamba huyo jamaa akiwa kwa koti kuna time inafika anaanza kushake. Sijui wamemdunga nini. Anashake, anashake, anarudi sawa. Nyewe ukimwangalia anacheki huyo msee ni baridi.
Oh. So like kuna vile amemfanya ndio upata hawezi bonga, kuna kitu.
Lakini hata mtamdu nini sasa?
Yeah.
Kama Besigye ni civilian anapelekwa koti ya military. Ah, mtadu nini mtu wa president?
Yeah.
Bada hata sidhani wao utoka. Sijui sikia Museveni ako mahali kwingine ama mtoi wake. Mnaweza toka hivi jo watu waamue. I think wanakuangania tukae bampa.
Yeah. Ni noma.
Ukitoka hapo powers ziende, unajua pia kamenuka. Kamwanukia. So I think lakini wanafaa waamke. Wamedoza sana.
Amelala.
Hiyo wamelala.
Pia si wacha tumake hiyo historia for the first time in Kenya, president and one term.
Yeah. Ah, one time, one time aishie.
I think pia mi nita we have to participate.
Pia mi lazima hiyo watu register, kama uko huku register hapo kwa embassy, unaweza enda uregister.
Lazima, hata kama ni online or whatever. Yeah.
Unaweza vote, utavotia tu president iko sawa. So yeah, the little change you can do kwa hapa nje, votia preso mwingine.
Yeah.
Juu mimi hata naona akina Gachagua hata wasisimame, asijai kusimama kwa president, hatutaki. Better somebody new bana. Maraga Kofiti lawyer. Ama nani aitangwa Matiang'i na yeye saa zingine Matiang'i ana vile alikuwa amepiga watu kitu last time.
Matiang'i, eh. Na pia as a leader and unacheki kwa hiyo previous regime alikuwa minister CS of Interior.
Hiyo ndio shida sasa.
Yeah, so ako na record fiti ya kudefy court order. So kama leader you don't respect constitution pia.
Na kotoda saizi.
Eh, so hawezi. I think we need someone new, someone. Unaonaje Jimmy?
Ah, Jimmy, mi naweza sema Jimmy anaweza.
Anaweza.
Msee wa biz, tunataka msee anatupigisha biz.
'Cause I think the biggest problem we have as a country ni easy loans.
Na vile yeye uzi explain, inakaa hatuna deni.
Yeah, nikaa tuna deni.
Vile Jimmy akiingia tuambia tuko na deni.
Akiingia hiyo deni imeisha.
Tunaambia lipa na do yako. Hebu lipa na hiyo deni.
Yeah.
Ulituambia tuna deni. But then vile Jimmy we explain, na Jimmy anaweza kuwa fit.
Yeah, so
Unajua ni msee wa biz.
yeah.
Kuja upige biz, si politics, piga biz. Kama kuna nini, ukitaka mambo ya law na nini, hauko fiti ki law na nini, by the way, si attorney general anakuanga hapo kusaidia.
Economics, eh? Yeah.
Yeah. Politician aweka deputy yako ni politician apige kelele huko kura na nini. Lakini wewe tupige biz. Kwanza mimi hata imagine.
I think so far is the best option we have, eh?
Yeah, so far is the best.
Yeah, hao wengine
Wao wanasema wengine anachukua wanasema Maraga. Ah, mimi nacheki hapana. Acha tupate mtu energetic kidogo.
Yeah.
Jimmy anashuka anaweza piga job fit. Jojo huyu ni msee ako na do. Amekuwa kirun biz.
Nimeona ase anasema Maraga, anaitwa Maraga huyu former CJ amewin hearts of Gen Zs by that grandfatherly love.
Hata kama anasema controversial businessman. Azi hataki yeye tena Maraga atulie.
Yeah.
Tunaweza mpea kazi hapa kuwa CJ. Jimmy nashuku inaweza kuwa bie.
Tamtafutia. I think is a better option. Ukiangalia the rest ni like they've been there in the government opposition and hawajafanya kitu ya maana, so we don't trust them.
Hawa wote wengine.
Pia wakiingia is the kwa hiyo top two watafanya kitu ya maana.
Hao wengine wakiwa ndani wakikula hawabongi. Lakini the moment mtu amerushwa nje, oh, Kasongo. But akiwa ndani, abongi. Abongi shit.
Yeah.
But then nicheki kuna mother aliko ile mazishi ya Boniface. Kuna mother fulani.
Boniface ubo ya mask.
Kuna mother fulani alitangwa Alice Wahome na maana alitangwa nani? Alikashifu, alikuwa na Ruto before.
Nitafutie jina.
Alikuwa UDA before. So huyo mother ameenda amekashifu Ruto, amemuita chizi nini nini. Hey, by jioni anasako. Kaambia you are wanted. Represent in the nearest police station. Akaishia Naivasha. Yeye ni MP wa Naivasha. Kuishia huko akaambiwa pana, sisi tunakutaka. Unatakikana huko. Orders from above upelekwe huko. Hatuwezi nini hapa. So wakamchukua, anauliza mnanishikia nini? Akaambiwa tutajulia mbele tuende. Ikakuwa mnafaa kuniambia, akamwambia zi, wewe tuishie, tutajua mbele. Akajipeleka. Akawa hapo anasema one term. Akasema hawezi enda chini hivyo. Akasema lazima niseme hapa one term. Hey, one term.
Juu akasema kila kitu, juu alikuwa kwa kampeni ya Ruto. Kila kitu alipromise, hakuna shit. Saizi ni manyumba tu, manyumba, sijui tena nini, hakuna shit. So akadai yo one time wakambeba. Alafu najua leo si ni Friday. Jana walimbeba jana jioni. So unajua ni 48 hours to present you in court. So ni kumaanisha hadi Monday wanaweza chill na yeye.
So ako ndani.
Yeah, ako ndani tangu jana jioni.
Ah.
48 hours wanaweza kumhesabia okay, hadi kesho jioni, leo ni Friday jioni. Hakuna court. Yo, kaa ndani hadi Monday. Tuone akitoka hapo atakuwa anasemaje.
Yeah, no.
Saa zingine naona ni kama mtu akichukuliwa akitoka hapo anakuwa ameingiza maji.
I think ni strategy wanatumia kuintimidate wasee wasiongee, unaona?
Natembeya alikuwa fiti.
Yeah.
Kama Natembeya kuna time alikuwa anapiga Ruto kila time. Anaweta kila time na ma DVD.
Eh.
Tangu ile siku aende kushikwa, hata siku hizi simsikii.
Amenyamaza.
Sijui alimdu nini.
The only people who cannot be intimidated now ni ma Gen Z.
Inabaki sasa sisi citizens.
Angalia leaders kuna vile tu but citizens hakuna vile tutanyamaza.
Inabaki sisi ndio opposition sasa.
Kelele tutapiga kwa mitandao kila mahali. But sisi tukifika, wewe ukienda mtaa unaweza tokea kwa
Ah, Ruto. Protest. Yeah.
kabisa.
Natokea hapo jo.
Ah.
Tokea hapo jo. Sasa siku hizi hata unaweza kaa kwa keja upigwe risasi. So tokea tu. Mimi natokea tu hapo kwa gate.
Mi kitu naweza demonstrate sahii ni love.
Yeah.
Anyway ni fiti, yeah. Of course lazima to support movement.
Tacheki ni aje.
Yeah, by all means, yeah.
Ruto must go siku zote. Baba mimi hufikiria if pia mia wa Nairobi. Si walikuwa wajenge tram pia huko. Hata nikashindwa kuliendaje na wakasema imekuwa finance.
Tuliendaje? Nakumbuka Usax pia number one kwa list ya wase wanaenda mtaa.
Yes.
Kuna time alikuwa anapiga story, I think amekuwa sijui alikuwa Saudi, anapiga hiyo story ya Riyadh Metro, Doha Metro, so we can do the same here in Nairobi.
Aishia.
Akwende huko. When he took over the power amefanya nini?
Kwenda huko. Hakuna shida. Bado hakuna shida amedu.
Hakuna shida.
Ah, nini gunzi?
Huyo.
Ametafuta tu maguns mahali.
By the way, yeah, we know, tunajua. So akwende huko.
Jo akaishia.
Yeah.
Mwanzo jo hiyo tram ingesaidia.
Ingesaidia sana.
Najua ni kusema tu basi na manisosi ziingie tao. Drop in kwa terminal fulani na huko terminal fulani tu tram tu tuna move.
Yeah. Tuna move. Na ingekuwa tu easy, tao ingeka organized design, yeah.
Ndio iko BA. Inakuwa organized eh. Kama ni parking huku ndani kuna maparking zitengenezwe. Iko tu personals mnaweza park, yes. Na hii ndio tunalipia. Jiji ni safi, barabara ziko sawa, street lights nini, kila kitu ni safi. Lakini yeye tangu ingie sijui. Kazi ni do, mara nasikia sijui apeleka pesa wapi.
By the way, sahi ukienda tao, una expect upate so many improvements, but now unapata tu vitu zinaenda tu south, zina sink vile uliacha. Instead of improvements zilienda tu juu. Hata check vitu kama usafi, drainage, nini nini, imefika mpaka tao ndani, so akwende kabisa.
But hata I think Daniel do job fit so.
Yeah. Ah, big up Sonko.
Juu Sonko nilikuwa natoka hata mtaa hapo nje ya gate. Napata wasee wana sweep baro na nini Sonko team.
Yeah.
Napata wana sweep, wana slash. Lakini tangu nani ingie jo kuna shit.